Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ewe mtazamaji wa CCWC Media, hii ni CNEWS na hapa ni Canaan Christian Worship Center. Mbele yangu nipo na akina mama wametoka kwenye semina muda huu, semina ndio imeisha. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Za uzima.
Salama.
Mpenzi mtazamaji anataka kufahamu kujua unaitwa nani?
Ninaitwa Mona.
Ndio.
Nasali Calvary Assemblies of God.
Ndio, muda huu kulikuwa na semina hapa. Mpenzi mtazamaji angependa kufahamu kile ambacho umejifunza wewe siku hii ya leo, kitu kimoja tu.
Nimejifunza kwa habari ya kumiliki na kutawala na namna gani kama mtu ninayemwamini Mungu sitakiwi hata kuogopa wachawi kutokana na mamlaka kuu niliyoibeba ndani yangu. Namna gani naweza kuishi pasipo hofu kabisa na kumiliki yale mazingira yote yanayonizunguka kwa ushindi kutokana na ile nguvu iliyo ndani yangu kama Mkristo. Na ninatamani watu wengi zaidi wasikie kuhusu kitu hiki kizuri ambacho tumefundishwa, na zaidi sana juu ya kuhukumu falme na mamlaka kama watoto wa Mungu.
Pia yupo mpenzi mtazamaji ambaye bado hajafika hapa kwenye semina. Tuna siku kadhaa zimebaki, kuna Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Unamwambiaje yule mpenzi mtazamaji pale?
Hii sio ya kukosa kabisa. Yaani tunajifunza namna gani Mungu anatawala juu ya magonjwa yote, juu ya kila shida ambayo kwako imekuwa ni ngumu na ni nzito. Karibia uweponi mwa Bwana upate majibu ya maswali yako.
Amina. Pia tupo na dada yake hapa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa upande wako wewe ni nini sana sana umejifunza kwenye semina ya leo kutoka kwa Bishop Emmanuel?
Yaani kitu kikubwa ambacho nimeondoka nacho kwa jioni ya leo kwa Pastor Emmanuel ni kwamba mimi ni mwanga wa waanga, sawa sawa na Yakobo, amesema kitabu cha Yakobo ipo nadhani 1:17, kwamba napenda kuambia watu kwamba wote waliomtambua Kristo kwamba wao ni zaidi ya wachawi. Ukiangalia kwa hali ya kawaida kwamba watu wengi sana wanasumbuliwa maisha yao ni sasa ni nguvu ya uchawi, nguvu za giza. Kwa kuwa wengi sana unakuta wanaharibika kiuchumi, wanaharibikiwa ndoa, wanaharibikiwa furaha inaondoka, amani, watoto wanasumbua, lakini yote ni nguvu ya nini? Ya giza. Kwa hiyo sasa leo kitu ambacho nawaambia ndugu watazamaji kwamba sisi tunaomwamini Kristo kwamba sisi ni wanga wa waanga, kwamba sisi ni zaidi ya wachawi. Unaweza ukafanya lolote, ukaliamuru lolote na ukashinda na mambo yako yakaenda vizuri.
Kwa hiyo sisi ni zaidi ya wao.
Sisi ni zaidi ya wachawi.
Amina, ubarikiwe.
Amina, amina.
Nashukuru kwa muda wenu.
Amina, amina.
Amina. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa dada zetu hapa, pia wapo watu mbalimbali hapa wametoka kwenye semina, na hamna neno jingine zaidi ya kukukaribisha wewe mpenzi mtazamaji ambaye bado hujafika katika semina hii yetu ya leo. Pia usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook. YouTube tunapatikana kama CCWC Media, Instagram, Facebook tunapatikana kama Canaan Christian Worship Center. Pia natoka hapa naenda zangu kutembelea ujenzi pale.